Ladies and gentlemen, karibu sana mpenda soka, karibu sana wewe ambaye umekuwa ukilifuatilia soka baada ya kuweza kusubiri kwa siku kadhaa kuweza kuona maandalizi ya vilabu vyote yakiwa yanaenda sambamba na kile ambacho anaenda kukifanya hii leo. Iko ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Klabu ya Dar es Young Africans wananchi Yanga watawakaribisha Al Ahly kutoka pale nchini Misri, ikiwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kuweza kujiuliza kwa mara nyingine tena kama na wao wataweza kuchukua alama tatu nyumbani baada ya kukubali kichapo cha mabao 2-0 pale nchini Misri katika dimba la Alexandria. Sasa leo kikosi kiko vipi? Wananchi wataanza na nani na vipi kuhusiana na Al Ahly ambao na wao pia wako mguu sawa kwa ajili ya kuhakikisha wanaambulia angalau sare na kuweza kuchukua alama nne kutoka kwa wananchi. Sasa ngoja nikusogezee kikosi cha Al Ahly kisha nitamaliza na kikosi cha Dar es Young Africans, kikosi ambacho kinaanza hii leo katika mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Golikipa ni Shobeir Kisahani, yupo pale Yasar Yasin, Koka, Atia, Diang, Zizo, Taher, Trezeguet, Othman ndio ambao wataanza katika mchezo wa leo, mchezo ambao utachezwa katika dimba la New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar. Nirudie tena, kuna Shobeir, kuna Hani, kuna Yasser Yasin, Koka, Atia, Dieng, Zizo, Taher, Trezeguet ambaye alipeleka maumivu kwa wananchi pamoja na Othman. Sasa tukirejea kwa upande wa Dar es Young Africans ili kuweza kujua kikosi chao ambacho kinaanza hii leo, basi ngoja nikusogezee wale ambao kocha ameweza kuamini hii leo, lakini pia substitute ambazo zitakuwepo katika kikosi cha leo. Djigui Diarra anaanza pale, kuna Dickson Job, kuna Chadrack Boka, kuna Mwamnyeto, kuna Baka Damaro, Maxi Mpia Nzengeli, Duke Abuya, Depu Zouzoua pamoja na Okelo. Lakini pia baadaye pale kwenye substitute kuna Mshery, kuna Israel Patrick Mwenda, kuna Mohamed Hussein, kuna Asinki Mudathir Yahya, Shehan Ima, Lassine Kouma pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Hawa ndio ambaye wanaanzia bench pale kwenye kikosi hichi cha wananchi. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele na mshikaji wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa zote kubwa za kimichezo pamoja na burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Matokeo yote nitakusogezea hapa na utafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea katika dimba la New Amaan Complex Guantanamo Bay, sehemu ambayo wananchi wanaenda kujiuliza kwa mara nyingine tena kama watafanikiwa kuweza kuchukua alama tatu au kupata alama moja. Mimi naitwa official PMTZ_is PM Short, nifuate pale Instagram kwa jina hilo na unyama utakuwa ni mwingi zaidi.